الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Idi Mubarak. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwezesha mimi pamoja na nyinyi kuweza kuhudhuria katika salati hii ya Eid al-Fitri baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo letu la Tanga, mama yetu Ummy Ally Mwalimu katika msikiti huu akiwa ameswali na ndugu zake upande ule wa kushoto. Pia nitambue uwepo wa shehe wetu mkuu wa mkoa, imamu mkuu wa Masjid Riyadha, maimamu wasaidizi, lakini bila kumsahau Sharif Muhammad Yahaya ambaye alikuwa organizer wa shughuli yote, pamoja na hatibu wetu Sharif Ali Saleh Kinei, pamoja na wengine wote ambao wako hapa, itifaki zao zimezingatiwa. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, leo ni siku kubwa sana kama wanazuoni wetu walivyokwisha zungumza hapo awali. Ni siku ya kufanya heri, ni siku ya kuonyesha upendo, ni siku ya kuonyesha mshikamano, ni siku ya kuonyesha umoja, ni siku ya kutangamana katika mambo ya heri, sisi na familia zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, majirani zetu. Tuhakikishe tunakuwa pamoja, tuhakikishe majirani zetu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri kama sisi tutakavyokula vizuri na tutakavyokunywa vizuri. Na tukisema jirani ni jirani, bila kujali ni jirani upande gani, bora aitwe jirani. Na kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jirani ni nyumba 40 kulia kwako, nyumba 40 kushoto kwako, nyumba 40 mbele yako na nyumba 40 nyuma yako. Sasa tuangalie umasuhuli tuliokuwa nao sisi Waislamu katika jambo zima la masuala la majirani. Kwa hiyo niusie nafsi yangu pamoja na kuwahusia, tutokeni hapa twende tukatangamane katika heri na mikono yetu ya kuume iwe yenye kukunjuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anapenda mkono wa juu kuliko mkono wa chini. Maana yake anapenda mkono wenye kutoa kuliko mkono wenye kupokea. Kwa hiyo leo tukaikunjue mikono yetu, tukatoe vile tulivyokuwa Mungu ameturuzuku, tuwafurahishe mayatima, tuwafurahishe wajane, tuwafurahishe maskini, tuwafurahishe wanyonge, na Mwenyezi Mungu inshallah taala atatutilia baraka katika kazi zetu, atatutilia baraka katika maisha yetu, atatutilia baraka katika familia zetu, atatutilia baraka katika mji wetu. Huu ni mji ambao Mwenyezi Mungu anajua alivyoufaridhisha neema nyingi. Mji huu una historia kubwa katika mambo mengi, hususan katika nchi yetu hii ya Tanzania na katika ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahusie tushikamane, lakini pia niwaombe ndugu zangu tuonyeshe umoja wa hali ya juu na tushirikiane katika kila kitu. Lakini nazungumza haya pia niwape salamu za mheshimiwa mbunge wetu na waziri wetu. Amekuja Tanga kuswali Idi na sisi mahususi, amebanwa sana na shughuli, lakini ametoka Manyara kwenye shughuli za wauguzi akaamua kuja Tanga kwa ajili ya kuswali na sisi, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha yeye. Mnapotuona sisi, yeye yuko kule, lakini mnapotuona sisi, sisi tunafanya kazi kwa pamoja kwa maslaha mapana ya watu wa Tanga, kwa maslaha mapana ya ndugu zetu wa Tanga. Lengo letu na nia yetu ni kutatua kero zetu, kero zote zinazowahusu watu wa Tanga kadri vile Allah atakavyotuwafikisha kwa uwezo wake. Baada ya hayo machache, ndugu zangu, niwashukuruni sana na nawatakieni kila laheri na